Habari ya asubuhi. Mna kalamu? Mna daftari? Tunaingia darasani. Sawa eh? Asubuhi ya leo kwanza tutafakari mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo nataka tulitafakari ni muda. Unautafakarije muda? Muda. Muda. Anza kutafakari muda. Baba mbinguni, tunakuendelea kukuita tena kwa wakati huu. Njoo kama mwalimu wetu ukitufundisha tuweze kuelewa, kwa jina la Yesu, amina. Kwa kawaida muda ni kitu ambacho Mungu ametupatia sisi bure, lakini maisha ni muda na muda ni maisha. Naomba utambue hilo. Maisha ni muda na muda ni maisha. Hilo la kwanza. La pili, kila kitu duniani kinatawaliwa na kanuni ya muda. Kila kitu hapa duniani kinatawaliwa na kanuni ya muda. La tatu, ukicheza na muda unacheza na kusudi lako. Yaani unapochezea muda unacheza na kusudi lako. Sasa lazima uwe kutafakari kwamba utajiri au umaskini wa mtu, utajiri au umaskini wa mtu unatokana na matumizi ya muda. Mtu anakuwa tajiri the way anavyoutumia muda vizuri, na mwingine anakuwa maskini the way anavyoutumia muda vibaya. Narudia, utajiri au umaskini wa mtu unatokana na matumizi sahihi au matumizi mabaya ya muda. Mtu anakuwa tajiri au anakuwa maskini vile tu anavyoutumia muda. Kuulize swali, maskini ana masaa mangapi kwa siku, Mama Kilonzo? Haya, Mama Kilonzo akasema 24. Dada hapo, mtu ana maskini ana masaa mangapi kwa siku? 24. Haya, kumbe tunakubaliana kwamba maskini ana muda wa masaa mangapi? Tajiri ana muda wa masaa mangapi kwa siku? Sasa nini kinachosababisha huyu anakuwa tajiri alafu huyu anakuwa maskini wakati wote wana masaa 24? Unarudi pale pale kwenye pointi ya juu kwamba kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba muda tuliopewa ni masaa 24, na kinachotokea hapa, utajiri au umaskini wa mtu unatokana na matumizi sahihi ya muda. Nikupe mfano. Katika ulimwengu wa leo, linapokuja swala la muda, tuna makundi manne ya watu duniani hapa. Linapokuja swala la muda, kuna watu ambao wana muda mwingi mpaka unamwagikia, lakini hawana nini? Wana muda lakini hawana pesa, si ndio? Yaani watu ana muda mwingi. Yaani sasa hivi nikisema hapa kwamba Mama Mvanga nisindikize mjini, kwambia mwalimu, hata unanilipia nauli, hana pesa ila ana muda. Tunakaa muda gani kule? Hata siku nzima. Chakula takununulia, twende tu. Mama fulani naomba nisindikize, kuna msiba sijui ulitokea nani nani kule kijijini kwetu. Anakuuliza una muda? Haina shida, nitakusindikiza. Utanilipia nauli? Takulipia. Nipe basi hapo ka 500 niwapigie kule kunyumbani kuwajulisha kwamba nakusindikiza, tunaenda ulifiwa na ndugu yako. Huyu mtu ana muda unamwagikia, ila pesa. Naona hapo kundi la kwanza hilo, watu ambao wana muda lakini hawana pesa. Kundi la pili ni watu ambao wana pesa hawana muda. Mnawafahamu watu kama hao? Yaani unakuta kwamba mtu yuko bize masaa 24. Ili kundi ni wale labda mameneja, analipwa vizuri, ukimwalika hata hapa kuja kwenye kongamano. Kuna wengine wana pesa kabisa hata kwenye kongamano, sio kwamba anakosa shilingi 40,000 ya kuja kwenye kongamano, ila hana muda, pesa anazo. Mkimwambia tu Changia na wachangia, jamani, nendeni mtuwakilishe basi hapa ya kula njiani. Watu hapo wasiwapo, wana pesa hawana nini? Kundi la tatu la watu hapo duniani, hili ndio kubwa. Kwa takwimu inaonyesha kwamba 97% ya watu wote duniani ndio tuko hapo, hawana pesa, hawana muda. Hakuna tu, lakini twende na takwimu. Hili kundi pesa hana ni wale ambao, hili kundi limebeba ni wale wafanyakazi. Yeye ukimwambia kila siku analia pesa hana, anakopa kwenye kausha damu, anafanya nini? Kundi hili ndio limebeba wale vibarua. Hebu ngoja nikuulize, kwa mfano sasa hivi mimi ni kibarua wa ujenzi, Madam Priska ni fundi, alafu mimi nakaa Nala, ya nakaa hapo tuseme hata Ipagala hapo. Akaniambia kesho tunaenda kujenga kule mbele kule, labda kule hata kwa waziri mkuu kwa Swaswa huko. Kesho je, kuna kibarua. Naamka asubuhi kuna mgomo wa daladala na kibarua nalipa labda 10,000 kwa siku. Nitatokaje kule Nala kuja kufika huku Swaswa? Nikiamua kutembea nitafika saa 7. Fundi amenisubiri, ngoma imelinda, akaamua kuchukua mtu mwingine kibarua hapo. Na mimi nilipanga akili kwamba leo kesho na kibarua sehemu, nikitoka nitakuja na dagaa, nitakuja na unga, familia nakula. Unaona hapo, hawana muda, hawana pesa. Machinga anaamka anaenda sehemu kufungua mzigo wake, alafu anakuta kuna mgomo, kuna mgambo wa jiji wanapiga machinga, hakuna kupanga barabarani. Na jana alinunua mchicha wake, atauzia wapi? Hawana pesa, hawana muda. Hilo ni kundi la tatu. Hili ndio kundi linalobeba watu wengi, hakuna muda, hakuna pesa. Tutajifunza huko mbele tunafanyaje kutoka hapo. Kundi la nne ni la watu wenye pesa na wana muda. Yaani hili kundi ukimwalika kuwa mgeni rasmi, ye hana shida, atakuja. Ukimwambia kwamba kuwachangia, atawachangia. Akiamka asubuhi, anaanza kwanza kufanya mazoezi, anafanya ibada, halafu anapeleka watoto wake shule, halafu anakuja ofisini. Ni bosi, ndio mwenye kampuni. Akifika akukute wewe haupo, ataanza kuuliza fulani yuko wapi? Anakupigia simu, mimi nimefika, hujafika. Njoo sasa, hili kundi la tatu hapo. Unaona hapa kundi la tatu, kuna mtu hapa huwa anatoka hata ajua watoto wake wanaendaje shule, anawahi kibarua, anaamka alfajiri kwenda shambani, ataambia tu mtaoga, kuna kiporo cha wali hapo, mtakula mwende shule. Yeye anawahi kibarua. Kundi la tatu, unaona tofauti. Kundi la nne, yeye anaamka anafanya ibada, we unatoka kama Kasongo. Kasongo, si unajua kwamba akifuatwa kwenye pango pale na simba au chui anavyotoka mita 200 eh? Wewe unaamka hata huna muda wa kufanya hata ibada, hata tu kusema nikae kitandani pale nimshukuru Mungu. Huna muda, huna pesa, huna muda, huna shida, unakurupuka tu, uko bafuni umeshajimwagia, umerudi, hata kuangalia tanguo kama imekaa vizuri hakuna, unawahi kibarua. Jamani, usafiri. Jana pastor hapa alikuwa anasema kuna watu wanamkaka Dar es Salaam saa 10 usiku kuwahi jamu. Ulishaona mwenye maokoto anawahi jamu? Ah, tuulizana, ndio kweli. Kwa hiyo linapokuja swala la muda, ndio hayo makundi, lazima ujue kuutumia muda wako vizuri. Jambo la pili ni fursa. Fursa, fursa ni nafasi. Fursa ni nafasi. Nani mpe hela? Nani mpe hela hii? Nani nimpe hela? Nani nimpe hela? Nani nimpe hela?
Malizeni kunong'ona halafu niwaambie mmejifunza nini hapo. Ndio maana juzi nikasema kwamba Waadventista wa Sabato elimu hizi sio ngeni, tunajifunza kila siku. Yaani mtu anaiona fursa hapo amekaa anataka imfuate. Wote mmenyosha, mimi hapa, mimi hapa. Unataka ikufuate? Nimetoa somo tu rahisi hapo. Kwani nilikuwa natania, kuna watu hapo wanasema hivi ni kweli, hivi ni kweli, anamaanisha mwenzenu amekula maokoto hapo. Sasa ndio ziko hivyo, fursa inataka ukishaiona hii ni fursa. Ndio maana nimekwambia ninapokuja swala la matajiri na maskini ni muda. Fursa, fursa, alafu anakaa. Kwani niulize nyingine. Mwaka jana Rais alitoa hela. Wangapi hapa wamefaidika na zile hela za Mama Samia? Nyosheni mikono. Mimi nikiwemo, nyosheni mikono. Njoo hapa. Unaona, tuko wawili. Grupu lote la watu 600 700 wamenufaika watu wawili. Kuna watu wanasema hivi inaweza ikawa kweli, hizo hela kweli zipo. Ngoja nikwambie, mimi nakaa kikundi kangu, alafu wanaume sisi wanasema mwisho miaka ni wanawake na vijana, mwisho miaka 40, ila mimi nimepita. Unaona? Hizo hela ni fursa, lakini Waadventista wa Sabato hakuna hata yani nilisema, nimekuwa nikifundisha undeni vikundi, hizi ni fursa zinapojitokeza, kimbieni, nenda kaombe. Hebu tuambie umepata ngapi?
Mimi nilipata milioni 5.
Huyu kapata milioni 5. Hazina riba, hazina nini. Mnarudisha baada ya miaka mingapi? Mitatu eh? Hao wanarudisha baada ya mwaka mmoja milioni 5. Mko watu wangapi? Wako watu 6. Wasabato wako wangapi kwenye kikundi chako? Yuko peke yake. Amina, nenda urudi ukakae. Ehe, wewe?
Tulipata 500,000. Tulipata
5, wako watu 10. Wasabato wangapi? Peke yake. Rudi. Sogea. Ehe.
Pata 800,000.
800,000. Mko watu wangapi? Watu 4. Wasabato mmoja. Mimi nimepata milioni 70. Halmashauri ya manispaa Ilemela. Sikiliza sasa mnyororo uliopo kwenye kikundi changu. Mimi ni mhazini wa kikundi. Mke wangu ni katibu wa kikundi. Binamu yangu ndio mwenyekiti wa kikundi. Ngoja niendelea kukutajia marafiki zake na mke wangu mmoja, bahati mbaya tuko naye na tulimgawia mgao wake. Bahati mbaya kwenda kujifungua, tunaongea naye akakaa kitandani moja kwa moja akazima namna hiyo. Huyo tunaye marafiki zake na mke wangu hapa watatu. Watoto wangu walioko mle wote ni beneficiaries. Yupo huyo wa kiume Jembe yule wa miaka 9 ni mwanachama. Yupo aliyemaliza form 4 mwanachama. Yupo aliyeko form 3 mwanachama. Tukaomba, wakaja kukagua shamba la kuku liko pale. Wakaenda kukagua shamba la mbuzi tena, akasema bwana, nimeomba kidogo, mungeomba hata milioni 300 tungewapa. Hela tunarudisha baada ya miaka 3, zero interest, haina riba. Alafu sasa kila mtu amechukua cha kwake ameweka kwenye faida fani, mwingine ameweka kwenye UTT. Baada ya miaka 3 katika milioni 70 kila mtu amechukua milioni 6 6. Tunazalisha. Sasa mtoto wangu anaweka kwenye UTT, mwingine anaweka kwenye faida fani. Baada ya miaka 3 anaenda anatoa ile milioni 6, tunawarudishia manispaa. Alafu ile faida yote miaka 3 piga pale kwa compound interest, nitafundisha hapa amezalisha shilingi ngapi hela ambapo yuko shule tu anasoma. Ndio maana jana ni juzi nikauliza hapa wangapi tuko hapa, hela inaingia huko. Kuna watu hapa wanadhani kwamba tunapoongea hapa tunakuja kwamba yani kujionyesha. Tunataka muamke, fursa zipo. Undeni vikundi, nendeni halmashauri mkaombe, hizo hela zipo. Waadventista nani ameturoga? Kuna wengine wanaanza kusema haiwezekani. Kuna Waadventista hapa hapo wameshasema na kusema hayo mahela hayo ni ya Freemason hayo. Endelea kusema mafreemason. Ninaposema fursa ni kama kilichotokea hapa. Fursa inapotokea, nenda jitokeze. Nenda kaombe. Nenda kaombe. Kuna hela nyingi mno huko. Mwaka jana niliwaonyesha wale tulikuwa nao kule. Nilipata dola 10,000 za bure za bariki na kikundi chetu grants. Mwaka huu tulikuwa tumeomba ubalozi wa Marekani, tulikuwa tunapewa dola 20,000. Siku tatu tukachukua hela, bwana mkubwa kule akasema hakuna kutoa, akasitisha. Trump alisitisha, mnajua hilo. Tulikuwa tunapewa. Sasa ninyi fursa mnazitumiaje? Fursa zimejaa. Fursa yote unayoiona hii usisite kwamba hivi kweli inawezekana, hivi kweli inawezekana. Tumieni fursa. Jambo la nne, la tatu ni budget. Kwenye fursa hapo, ngoja nimalizie. Kwenye fursa hapo, ngoja sasa muone. Nani mpe hiki kitabu? Hiki kitabu ndio ninachofundishia. Nani mpe hiki kitabu? Nilikuwa nataka mnione. So unaona wote wame? Ngoja kwanza. Nimpe nimnyime? Nilikuwa nataka hapa nione baada ya kutangaza fursa, ningeona mtiririko wa watu wote wanakuja kuchukua kitabu. Ndio inakuwa hivyo. Sasa mtu akishaanzisha mmoja ka jambo fulani, wote sasa tunataka tuende kule. Kwa sababu tumeshajua sasa kumbe inawezekana. Ukishaenda kule kumbe inawezekana, mlango umefungwa. Kwa hiyo ndio maana simpi, mlango umefungwa. Mmemtetea mno, ngoja nimpe. Hiki ndio ninachofundishia, nampa fursa hiyo. Kwa hiyo tunajifunza nini? Watu wengi wa Adventista tukiona kwamba sasa huyu alipata, ndio tunataka wote twende kule. Sasa unakuta maombi yamesharundikana, hela hazipo tena, fursa zimeshazibwa. Ndio nasema hivi, ukiona kwamba hapa kuna fursa ya kuuza mkaa, nenda kauze mkaa. Lakini kwa sababu tuna roho mbaya, akishaanzisha huyu kuuza mkaa, wote tunataka tukauze mkaa. Ndio chanzo cha kwanza hata kulogana hapo. Fursa. Lakini jambo la tatu ni budget. Kinachotukwamisha wengi, tunataka kwamba tupate mamilioni ndio tufanye jambo. Ngoja twende Sumanjo, kwa sababu mtakuja kuimba. Njoo. Naye Madam Baravuga njoo, Stella njoo. Alafu nitawapa kuimba. Hawa ni marafiki zangu. Madam Lea njoo. Na Lea mwingine. Ngoja tufanye jambo la budget afu waimba afu. Sasa tufanye hivi, huyu ana familia, tumtengenezee budget. Sawa? Huyu ana familia. Huyu hapa hana familia. Sawa? Halafu huyu ana extended family, tuwatengenezee budget. Hao wote nawapa laki laki. Sio ya ukweli, ni ya kufikirika sasa. Sawa, tunatengeneza budget. Tengeneza hapo budget, tunajifunza mfano wa budget ili ukipata 10,000 au ukipata laki unaitumiaje? Wewe una familia. Sawa? Huyu hapa ana familia, amepata laki. Huyu hana familia. Halafu huyu hapa ana biashara. Ana familia na ana biashara. Sawa? Tuanze huyu hapa ambaye ana laki. Huyu nikimpa laki, kwa sababu nimemfundisha, cha kwanza kwenye laki anachukua 20% zaka na sadaka. Kwenye laki tumebakiza ngapi? Mko vizuri, 80. Haya, Anachukua na familia, anachukua 50%. 50% matumizi ya familia. Sawa eh? Tumebakiza shilingi ngapi? 30,000. Anachukua 15% kwa ajili ya uwekezaji. Tunatengeneza bajeti, tuone mifano. Hata kama umepata shilingi 10 unaenda hivyo. 15% uwekezaji ambao ni shilingi ngapi? Tumebakiza shilingi ngapi? Huyu anatakiwa kuweka akiba, akiba haiozi, 5%. Ni sawa? Asilimia ngapi? Tumebakiza ngapi hapo? 10. Huyu ana matumizi binafsi, tunampa asilimia ngapi? Tumpe 5. Matumizi binafsi 5%. Huyu tunampa dharura, tumpa asilimia ngapi? 2. Dharura 2%, kwamba ikitokea hata dharura imetokea kwamba kuna mgonjwa, anaangalia pale kwenye dharura 2%. Baki asilimia ngapi? Hizo 3% tumpe elimu. Sawa eh? 3% tumpe elimu. Elimu kuna kama hili kongamano ni sehemu ya kuja kupata elimu. Ana watoto anasomesha, akilipa ada, sio tena mpaka ada ifika aanze kuumiza kichwa. Ada anaanza kila unapopata hela, 3% inaenda kwenye elimu. Kuna kununua Biblia hata lesoni bado ni elimu. Zimekuwa asilimia ngapi? Asilimia tumefikisha asilimia ngapi? Wapi nimekuacha? 20% ya bwana mkubwa, sawa eh? 50% matumizi ya familia, 15% uwekezaji, 5% akiba. Lazima utofautishe akiba na uwekezaji. Tunaenda 90% hapo, 5% nyingine matumizi binafsi, 3% elimu, 2% Mmeona hapo tunaenda kwa mtiririko. Sasa kuna mtu akipata laki yote ameshaipangia matumizi, kama usingeipata. Tunajaribu kuangalia, twende kwa nani hapa, Suma hana familia. Je, ile 20% inatoka moja kwa moja, si ndio? Hiyo haina mjadala. Matumizi ya familia, huyu hana familia. Je, tuweke 50%? Tuipa asilimia ngapi? Tuko darasani tunajifunza hapa. 30%, kwa sababu huyu tunaipa kidogo ili tuende uwekezaji, kwa sababu ndo anaanza maisha, awe na uwekezaji. Napokuja kuwa na maisha, watoto wanatakiwa kusoma, anatakiwa sijui kula, familia imekuwa, anatakiwa aanze kuwekeza mapema. Uwekezaji tunampa ngapi? Si tumesema matumizi binafsi ya familia tunampa 30, pale 30, kila hela anayoipata 30% inaenda kwa mgao huo. Kuna kulipa kodi labda amepanga, kuna umeme, kuna bili za maji, kuna kula yeye, si yuko peke yake tu, 30% inatosha, anakula kwa mama ntilie kwanza, sawa eh? Uwekezaji asilimia ngapi? Asilimia chukue ile 20, uchukue 15, alafu uchukue na 15 huku, inakuwa ngapi? 30. Uwekezaji. Akiba, huyu ndio ameanza maisha, mizinga kule ndio inakuwa mingi, ndugu anajua anafanya kakazi, oh, nisaidie basi hata 10,000, sababu bado hajawa na majukumu, sio mchoyo. Tuweke akiba hapo 10%, sawa eh? Asilimia unaweza ukaweka hata 8%, tuweka 8% ya akiba, 8%. Bado anajitafuta, anatafuta elimu nyingi nyingi, tuiwekee elimu 5%, sawa? Tuiwekee elimu hiyo ya 3%. Kuna kitu hapa Kadi nyingi, kwa sababu ndio anaangalia angalia na yeye kwamba nisipowachangia na mimi nitachangiwa. Simeshajua dharura, ile michango ya harusi, send off, kitchen party na nini, tuipa 4%. Unaona hapo? Umeona? Kwa hiyo huyu imefika 100, eh? Twende huyu hapa ana biashara. Zaka na sadaka hiyo hata haina mjadala. Asilimia ngapi? Familia. Huyu kwa sababu ni mfanyabiashara mara kwa mara na maokoto, 40%. Uwekezaji, huyu hapa alikuwa na ngapi? 30. Huyu hapa tumpe ngapi? 40. Sisi zinakuwa zimeisha. Tayari tuna 20 na tuna 40, tuna 60. Sawa? Labda tumpe kwa sababu ni mjasiriamali, hela nyingi inapopatikana inaenda kwenye biashara. 25. 25% hela yote akipata anaingiza kwenye mradi. Sawa? Hawa hawajaanza biashara hawa, bado wanaweka tu. Leo amepata ka 20,000, 4,000 anaiweka kwenye uwekezaji. Unaona? Sasa imebaki asilimia ngapi hapa? 25 ongeza 60, 85. 15, 5% binafsi, 5% akiba, 2% dharura, 3% elimu. Mtashindwa kutengeneza bajeti kwa mfumo huo? Wangapi wameelewa? Bajeti ndipo inavyotengenezwa. Hapa ndio nidhamu ya fedha inapokuja kwenda kukutengeneza kuwa tajiri. Watu hapa wataniuliza, sasa nimepata 10,000 halafu ya uwekezaji imekuja 1,500, nafanyeje? 1,500 iweke pale pale kwenye uwekezaji, kwa sababu unaidunduliza kila mara unapopata. Ukija ukawa na 200,000 alafu kuna jambo au na 50,000 kuna kuanza kuuza juisi, kuipata 50,000 ni ngumu, lakini unapodunduliza mwisho inafika 50,000. Hujaanza kuuza juisi. Unataka kuwa na genge la nyanya, mtaji unatafuta 30,000. Kuipata 30,000 ni ngumu uliko huko, lakini unapo umepata leo ka 5,000 ukaweka 500 kwenye uwekezaji, hujafika, hujaanzisha jambo. Waswahili wanasema jikune unapoweza. Kuna watu hapa wanataka wapendwe kama pesa. Hapana. Sijui wewe umetokea nani ana shida kule, wewe unataka kutoa hela yote. Toa kwenye dharura. Dharura imekauka, itasubiri. Usitake kutoa ya uwekezaji au ya akiba upeleke kwenye dharura. Ishi kwa utaratibu. Ndio maana ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie hapa kitu. Mnamuita kabisa tajiri, mnajua kabisa leo anakuja kuwapa milioni 100 kanisa. Hapa akawapa milioni 5, mnaanza kuguna. Huyu tajiri kabisa ndio anatoa hii hela. Yule anaishi kwa utaratibu. Wala wewe limbukeni ndio ukifika hapo ukisifiwa, mama Barabuga kabisa wewe ndio wa kututolea 20,000. Hebu jipige pige bwana. Unajipiga piga unatoa laki. Alafu ukitoka hapo unaanza kunungunika. Unaanza kunungunika. Sasa nimefanyeje? Hii ilikuwa budget ya kula wiki nzima. Ulitaka sifa. Acha kutafuta sifa kwenye maisha. Ishi uhalisia wako. Simuimbe sasa afu niendelee.
Meli inayumba yumba, bahari inazidi kuchafuka, mawimbi sasa ni makali, chombo kinazidi kusukwasukwa, wasafiri waliomo hawajui sasa wafanye nini, wamechanganyikiwa wote, wameanza kutapatapa ovyo. Dunia mfano wa meli, mawimbi Na dhoruba, wasafiri ni binadamu wanaozidi kukata tamaa. Dunia mfano wa meli, mawimbi siasa za nchi, bahari hali ya maisha inayozidi kuwa ngumu, dhuluma na kupenda fedha hufananishwa na dhoruba. Wasafiri ni binadamu wanaozidi kukata tamaa. Heri wale wasafiri wanaojisalimisha kwa Yesu, hata kama meli iumbe na kusukwasukwa hapa na pale, japo dhoruba ivume na bahari ikatike vibaya, Yesu nahodha wa hakika tawaongoza toka hatarini. Dunia mfano wa meli, mawimbi siasa za nchi, bahari hali ya maisha inayozidi kuwa ngumu, dhuluma na kupenda fedha hufananishwa na dhoruba. Wasafiri ni binadamu wanaozidi kukata tamaa.
Amina. Niwaambie sasa, niseme nisiseme? Hao wote mmewaona hapa, sina mimi mkono naona naimba eh? Mameti wangu tulikuwa tunaimba Mkwawa High School miaka hiyo. Naona Mama Barabuga ni mwazini wa conference zinaanziaga huko, alikuwa mwazini wa Asa Mkwawa, hela zetu zote alikuwa mwaminifu kuliko maelezo. Wote hao tulikuwa tunaimba, tulikuwa na kipindi kwa kinatisha miaka hiyo Mkwawa. Pastor Semba naye kwa sababu ni wa kule kule ameshatoa na miwani kusikiliza Mkwawa hiyo. Hata Pastor Semba ni Mkwawa, tena alikuwa katibu eh? Alikuwa katibu hasa eh? Mwenyekiti wetu alikuwa ametangulia kidogo, alikuwa mwenyekiti. Pastor nani naye Mkwawa? Pastor alikuwa Mkwawa? Wewe? Ah, sema tu Mkwawa sio huyo, sio kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tujaribu kuwakumbusha kwamba tunatoka mbali. Tukisimama hapa kufundisha, kuna watu wanaweza kusema labda huyu hakupita shida. Yaani tumekula makanyagio. Wale wa kule wameshaelewa makanyagio ni wapi. Nilikuwa nimesahau na mama Mkwawa. Mama Kilonzo Mkwawa. Hebu nyosheni wote mkono wa Mkwawa, wengine wako huku. Wengi. Baadaye mje tuonane tufanye ka fellowship wote. Mkwawa imetoa wengi enzi hizo. Sio chuo, namaanisha ile high school. Baadaye tuje tuonane. Ndio tunakumbusha tu kwamba safari ya mbinguni tutaimba wote pamoja. Nimewaleta hapa makusudi kwamba na sisi tutakuwa siku moja kule mbinguni, tutasema tulikuwa hapa Martin Luther, kwaya ya mbinguni, tunamwomba Yesu, tunaomba kibali tuimbe mbele hapa, alafu anatusikiliza. Sema amina kwa hilo. Au hutaki kuimba mbinguni? Mimi nataka kwenda mbinguni, kama uendi shauri yako. Uwekezaji, baada ya dakika 5 tunaendelea na uwekezaji. Tunaendelea tu katika masomo yale yale ya uwekezaji. Mwandishi mmoja anaitwa David Ramsey katika kitabu chake cha fedha aliwahi kusema hivi, 80% ya tabia zetu ndio zinazoathiri kufanikiwa kwako au kufeli kwako katika kufanikiwa. Neno tabia. Tabia. Tabia yako wewe, tabia yangu mimi ndio inayoleta kufanikiwa au kutokufanikiwa. Kuna mtu akipata hapa hela anataka ale vizuri. Kuna mtu akipata hela hapa anataka avae vizuri kuliko watu wote. Kuna mtu akipata hela hapa anataka kuwekeza. Kuna mtu akipata hela hapa anataka watoe out mashosti wajua ana hela. Uongo kweli?
Ndio maana nasema kufanikiwa kwako au kutokufanikiwa kwako, 80% inatokana na tabia yako. Alafu 20% ya kufanikiwa kwako au kutokufanikiwa kwako inachangiwa sasa na semina kama hizi tunakupa, ukizichukua zitakuongezea kitu, ila 80% ni tabia yako wewe. Tabia, jichunguze tu tabia yako. Kwa nini ufanikiwi? Mmekaa tu mdomo tu kwa sema wenzio, huyu si ni Freemason, huyu analinga sana, amepata hela, tulikuwa tunasota naye hapa. Wewe utabaki kuwa mwandishi wa habari wa maisha ya wenzio. Lazima nikwambie ukweli. Kuna tofauti hapa katika mifano hii. Kuna neno tulikuwa tunaongea hapa, akiba na uwekezaji, si ndio? Sasa naomba sasa tuanze kuangalia moja baada ya nyingine, tofauti iliyopo kati ya akiba na uwekezaji. Akiba ni nini? Akiba ni kile ambacho mtu anakitunza kwa ajili ya kukitumia wakati wa mbele. Akiba hiyo, yaani ni hivi, si ulishaona chungu, wadudu sisimizi, chungu nani, wamebeba majani, wamebeba nini? Kwa nini waka wanabeba hivyo vitu? Huwa wanabeba kwa ajili ya kwenda kutunza akiba, ili mvua ikianza kunyesha wanakuwa na chakula chao kwenye vichuguu kule. Sasa kuna watu hapa wanakula mpaka mbegu. Nimefundisha hapa hii mifano mitatu. Nilikuwa naongelea pale uwekezaji na akiba, na maanisha hivi. Unaona mahindi, wale wanatoka kwenye kilimo, wale wa zamani walikuwa wakivuna mahindi. Ukivuna shambani mahindi, sasa hivi mnanunua sana mbegu za mahindi, si ndio? Zamani walikuwa wakivuna mahindi wanachagua kwamba hizi ni mbegu, hata ije njaa namna gani zinawekwa pale jikoni kwenye moshi, si ndio? Zile mbegu zilikuwa haziguswi. Sasa kuna watu hapa akipata hela anakula mpaka mbegu. Koma. Yaani pesa yoyote inayoingia mfukoni mwako, tambua mle ndani kwenye hiyo hela uliyoipata kuna mbegu. Yaani wale wazee wa zamani walikuwa wakitunza yale mahindi, amepanda amepata kuvuna yote, anachagua mbegu, anatunza, anaweka pembeni. Hata ije njaa vipi, yale hayaguswi, ile ni mbegu, kwamba kesho mwakani tena tupande tupate kingi zaidi. Lakini kuna watu hapa kwenye hela hawajui kwamba hela yote inayopitia mikononi mwako kuna mbegu. Kwa hiyo akiba ni pesa ambayo unaitunza ili kwamba hata ikitokea dharura. Kwa mfano, wewe ni mfanyakazi, leo unaenda ofisini ukakuta ofisi imefungwa, unaishije miezi hata 6 mbele ya kujipanga? Unakutana na barua ya kuachishwa kazi. Je, una akiba? Wakati unatafakari nini ufanye, una akiba ya kuendelea kula angalau? Wewe ni mama ntilie, umetoka hapa, bahati mbaya umeanguka kule na bodaboda, umevunjika mguu, hauwezi ukaenda kuuza tena umama ntilie kule. Je, una hela hata angalau wakati unajiuguza uweze kula, iweze kukusogeza katika maisha yako? Wewe ni fundi ushonaji, unashona, unategemea makambi na nini na kwai washonee sare, wakikulipa hela yote unatumbua maisha. Unategemea kwamba kwaya watashona tena sare hivi karibuni? Lazima kuna mbegu pale uiweke ya kwamba uweze akiba. Kwa lugha rahisi sasa, akiba ni pesa, ni kuweka pesa sehemu ambayo haziongezeki. Akiba huwa haiongezeki. Unachukua pesa kama ni laki, unaweka pale, itabaki kuwa laki. So umeweka akiba yako ni laki, haitaongezeka, ila inaweza ikapungua, si ndio? Ngoja twende sasa. Kuna watu sasa, itapunguaje? Nimeweka laki. Haya, hiyo laki yako umeweka pale, umeifungulia dada account, kuna makato ya kila mwezi, haiwezi kapungua ile akiba umeiweka. Uliweka pale akiba, hii ni akiba. Sasa ndio hapa tunaenda kufundishana vizuri kwamba hela unapokuwa nayo usikimbie kwa kusema nimeweka benki ni akiba. Ukiweka benki ya akiba Haiongezeki bali inapungua. Kuna makato ya kila mwezi, kuna kadi unataka kutengenezea ATM imefanyeje, watakukata kule. Ukiweka laki unajikuta hata kuna 80,000. Kwa hiyo ni maana ya akiba ni kuweka pesa sehemu ambayo haiongezeki bali inaweza ikapungua. Hata kama utaiweka chini ya godoro, itaongezeka pale chini ya godoro, itabaki vile vile. Uwekezaji kwa lugha nyingine ni kuiweka sehemu pesa ambapo itakuwa inaongezeka. Uwekezaji. Ndio maana nilikuwa najaribu hapo kwamba unaweka akiba. Mimi akiba naweza nikaiweka nikaona imekuwa nyingi, naiweka pia kwenye uwekezaji. Naweza kumkopesha uwekezaji, najikopesha. Sasa uwekezaji unaweza ukawa katika, unaweka sehemu pesa yako ambapo inaongezeka, au unaweza ukanunua mali ya thamani ambayo inaongezeka mara kwa mara. Unaweza ukanunua ardhi. Ardhi ukinunua leo laki, kesho unakuja kuuza labda 150,000, si ndio? Ukinunua gari ni uwekezaji, inategemea. Mbona mnaguna sasa? Kwani nikinunua gari nikawa nabeba hata abiria au naifanya Uber, eh? Si imekuwa uwekezaji? Ni biashara, eh? Tutafika tu huko. Sasa muda wangu umeisha. Sema hivi, uwekezaji ni kitendo cha kuweka pesa au mali zako katika mfumo eza wa hisa, dhamana au mali isiyohamishika kwa lengo la kupata faida kwa muda mrefu au muda mfupi. Uwekezaji mzuri na wenye tija unaunganisha pesa na muda. Uwekezaji mzuri unaenda kuufanya unaunganisha pesa na muda. Mtu anaweka hela leo, kesho anataka hiyo imekuwa nyingi. Sijidanganye, muda unadetermine uwekezaji wako. Yakobo alipoenda kuoa alifika tu akapewa mke. Bwana mkubwa mzee Labani akamwambia afanye nini? Kazi. Akamwambia agonge miaka mingapi? Kuna watu hapa anataka aanzishe kuuza nyanya, kesho amekuwa tajiri. Koma. Yaani uwekezaji, Yakobo alikuwa anawekeza, na uwekezaji unaweza ukagonga miaka 7 kibiblia. Nenda kaanzishe jambo utakalolianzisha, lipe muda wa miaka 7. Ukiona halijafanya nani, achana nalo. Jamaa akagonga miaka 7, alafu alipoenda pale amepatapata na tumali, akakutana na kanyaboya. Sasa mzee umefanyeje? Akagonga tena miaka 7, akagonga miaka 10, alafu akatoka tajiri. Uongo ukweli? Kuna vijitu hapa kakianzisha hata kuuza ubuyu tu, eh? Hawajanunua siku mbili kameacha. Alafu nataka kutajirike. Jidanganye. Simameni tuombe. Kesho somo linaendelea. Njoo mmoja aombe.